Alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa neema ya kutujalia tukafunga Ramadhani, tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie na kila ibada tuliyoifanya Mwenyezi Mungu aikubali, na ikiwa kuna kasoro yoyote katika ibada yoyote Mwenyezi Mungu aiungeunge insha Allahu Taala. Lakini Muislamu siku zote atakiwa awe ana kipimo cha kujipima imani yake. Haitakiwi wewe wafanya ibada, wewe wafanya taa, wewe wafanya mambo ya khairi, lakini hutaki kujua namna gani hizi ibada uzifanyazo au una percentage gani kwa huyu unayemwabudu. Masikitiko makubwa sana, kila mwajiriwa au kila mtu na mshirika wake, sawa ni wewe kwa wanao, sawa ni wewe kwa mkeo, sawa ni wewe kwa wazazi wako, sawa ni wewe kwa ndugu zako, sawa ni wewe kwa marafiki zako, sawa ni wewe kwa tajiri yako. Siku zote wajitafutia nafasi na kutaka kujipima namna gani bosi wako, namna gani mzazi wako, namna gani watoto wako, namna gani marafiki zako wakupenda. Lakini suala ambalo kwamba nuridu an naltafita alintibaha ilay, suala ambalo kwamba nataka tusimame hapa, je, mimi na wewe tushawahi kutaka kujua namna gani twapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, kuna alama yoyote ambayo kwamba wewe umeiona alama kama hiyo, alama hiyo ya kujulisha kuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika wale waja ambao kwamba yeye awataka? Au hujui kama apendwaye na Mwenyezi Mungu una alama na asopendwa pia una alama? Ikiwa wewe, mimi na wewe tukubaliana, mtoto wako kuna mambo fulani akifanya ni alama na ni saini ya kuonesha kuwa huyu mtoto kweli ampenda mzazi wake. Kadhalika kuna saini fulani ukiziona kwa mke wako wakubaliana nayo 100% kwamba kweli mke wangu anipenda. Hizi alama ndo zimenifanya mimi kuona kuwa kweli mke wangu anipenda. Kadhalika mfanyikazi wako kuna sign fulani akizifanya, kuja kazini mapema, kuwa na nidhamu, kuwa zile sign ndo zinakupa wewe kujua kwamba kweli mfanyikazi wangu huyu ananipenda mimi bosi wake. Sasa na wewe wamfanyia kazi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambao hakika wajifanyia kazi wewe mwenyewe, lakini hii kazi uifanyayo ya ibada ushawahi kusense, ushawahi kuhisi kuwa wewe una alama ambazo kwamba Allah yuhibbak, Mwenyezi Mungu akupenda? Tusikilize hapa sahaba namna gani Zaidul Khair. Zaidul Khair huyu ni sahaba ambaye kwamba ni katika sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud yaelezea kwamba tulikuwa tumekaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamekaa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa aqbala rakibun, akaja mtu ambaye kwamba atoka safari na ngamia wake au ni ngamia wake, hata anakha bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akaja akashukia akamsimamisha yule ngamia, akasimamisha kile kipando chake mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu bwana alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema maneno haya: ya Rasulullah, inni ataituka min masiratu tis, mimi nimekujia mwendo wa siku 9, mimi nakujia wewe tu, sina jambo jingine lilonijia ila nikukujia wewe.
Tutaona hapa ujio wake ulikuwa wa nini? Amekuja kuomba pesa, amekuja kuomba mali, amekuja kushtakia matatizo aina gani, ambao mara nyingi yasikitisha, ukaona wengi wanaoshtakia matatizo utakuta matatizo yao kwamba ustadh, shekhe, tuna matatizo ya mirathi, shekhe, na matatizo mmedhulumiwa changu, shekhe, na matatizo hivi na hivi, wafanyikazi hawanisikilizi, ndugu zangu hawanipendi. Je, Zaid alikuwa ni katika kategori kama hizi? Sikiliza matatizo ambayo kwamba yamemtoa mwendo wa siku 9 kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana mimi na wewe kuna mambo twayapa first priority, tukayaona ni muhimu sana, na ukamwona mtu amekusimamisha au amekupigia simu akakwambia, ustadhi, nina jambo muhimu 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 sana, naomba wakati wako. Ukilisikiza jambo lenyewe halina uzito wote, ni jambo ambalo kwamba lahitaji kusafishwa nafsi peke yake. Sikiliza, sikiliza vizuri mambo ambayo kwamba yamemfanya Zaid amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku 9 mimi ansabtu badani, nimeupatabu mwili wangu, sipumziki siku 9 mimi. Safari, ukiambiwa safari ya wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni safari, sio hii safari ya sasa. Ukaambiwa mtu amesafiri siku 9 ndani ya gari, shukuru, amepata kiti, amepata kivuli, amepata maji baridi, amepata vinywaji. Siku 9 yeye ameuchokesha mwili wake. Wa ashartu layali, silali mtana, silali usiku, na kesha masiku, kuwa mimi hamu yangu nije kukutana na wewe, nina jambo muhimu sana nitaka nikuelezea ya Rasulullah. Wa adhmatu nahari, mchana nilikuwa natafuta maji, kiu yanishika, nyota yanisumbua, lakini yote sikujali, ni hali tunakuelezea, kuna jambo muhimu lanifanya mimi nikaweza kusacrifice haya yote. Liasalaka an khillataini asharatni ashartani, nikuulize mambo mawili. Hayo mambo mawili ndio yalionifanya mimi nikawa sipati usingizi, sioni ladha ya chakula, sioni ladha ya kukaa, sioni ladha ya kulala. Ya salam, mambo mawili haya mambo mawili mimi ndio amenikosesha raha. Mwili siwezi kuupumzisha, chakula hakiteremki, usingizi siupati, mapumziko hayaji. Mambo mawili tu ya Rasulullah. Siku 9 mimi nimetoka huko na machofu yote kwa mambo mawili. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hajamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Zaidul Khair, kaifa asbahta ya Zaid? Ilikuwa muktadha alhal, situation ilivyo, ilikuwa yatakiwa Mtume amwambie haya, nambia ni mambo gani hayo. Lakini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu ilikuwa very intelligence, ikiwa tuweza kusema, lakini ni zaidi ya hodari kuweza kuelewa kwamba mimi nikimwata huyu ataeleza sivyo, na yeye mimi nataka aeleze lile tatizo ambapo kwamba livyo. Saa ingine ya kubidi wewe kisaikolojikal umsaidie ule mwenye kuuliza, pengine yeye alikuwa anataka kuuliza vingine, lakini hatongoi, si hodari katika kueleza. Sasa Mtume swalla sallam mwanzo hada al-amru, teremsha pressure, usibabaike, niambie kwanza, kaifa asbah, hujambo, mzima, vipi hali? Sio mtu amekuja ele kadha, salamu alaykum, salama, mzima, huna neno, ndio ataweza kueleza na yeye ile hali ya kuwa nini, pressure kwanza yote iko chini, ataweza kukuelezea bidika in deep, kwa undani sana na kwa uzuri sana kuliko ukimwa haya bismillah, kumetokea nini tena, haya niambie, salama tena, la, na wewe ule moto umezidi kuongezea mafuta, badala ya kutia mtanga wewe ukaenda ukautia patroli.
Badala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mtu amwelezea, nimetoka mbali siku 9, sijala, sijanwa, sijalala, sijapumzika, mambo mawili. Mimi na wewe twaona ilikuwa itakiwavyo amwambie bismillah, niambie, maskini ametoka mbali huyo. Mwanzo mkulishe ili aweze kufikiria pale atakapo, hali vile alivyo aweza kuelezea sivyo. Akiondoka kisha ewe, nimemwambia vingine sivyo. Na wewe kisha pole tena, mimi nilitaka kukwambia. Wewe pia umekosa siasa ya namna ya kumsikiliza. Mwanzo ulipomuona tu alivyokuja na ule hamasa, ilikuwa kwanza yatakiwa kwako wewe umburudishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kaifa asbahta, hebu nielezea wewe vipi hali yako, wewe hali yako namna gani, wewe waishi maisha namna gani? Sikia sasa Zaid waelezea tatizo lake bila kuwa ameulizwa ni lipi hilo tatizo. Zaidul Khair amekuja kuelezea tatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumuuliza tatizo lako ni nini, vipi hali yako. Zaid yuwajibu habari, lakini kumbe ndio yuwaelezea tatizo. Zaid amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbahtu uhibbu alkhaira wa ahlahu wa man ya'malu bihi, mimi nimeamkiwa, nimepambaukiwa, napenda uhibbu alkhaira, napenda mambo ya kheri. Na hapa nataka munipe masikizi vizuri. Hakusema mimi nafanya kheri, Kiarabu fasaha, inni uhibbul khaira, mimi napenda. Kupenda ni zaidi ya kufanya. Si kila mtu alifanyalo alipenda. Wallahi kuna watu huswali na hawapendi kuswali, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea sifa za wanafiki hakusema hawaswali, alisemaje? Wala yatuna salata illa wahum kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalil. Huja msikitini, lakini je, wataka? Sipokwenda jamaa atanambia mimi bwana siswali, watanende. Kweli huyo amekuja kwa ajili yeye ataka kuswali? Nsipotoa jamaa atanambia mimi bakhili, wata na mimi nitoe. Nsipolisha watu atanambia na mimi sialiki, wata na mimi nialike. Nsipofanya watu atana, oh, unaona yeye yuwafanya ili hafanyi kuwa yeye yuwapenda. Wengi katika Waislamu wafanya mambo lakini hawayapendi. Ni kama mfano mwingine, ni kama wengi sisi hapa tumebeba ID, lakini si kwa kupenda kwetu, ni kwa hali. Lao ukiulizwa kitambulisho uko wapi, huna, ule Central. Kwa hiyo wakibeba si kwamba umependa, lakini hakutembeleki bila hizo. Kwa hiyo kufanya si alama ya kupenda. Kupenda ni zaidi ya kufanya. Usitosheke kuwa wewe umefanya, ajiangalie baada ya kufanya, umependa ile amali uliyoifanya. Inni asbahtu uhibbu alkhaira wa ahlahu, mimi napenda kila kheri, si kheri tu, na wanaofanya kheri mimi nawapenda. Kila yule ambaye kwamba yeye ajulikana huyu ni mtu wa kheri, mimi ndio nimpendaye. Wewe jiulize kwenye moyo wako, wawapenda watu gani? Sote tuafikiana kwamba hakuna watu wenye kheri kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawapenda masahaba? Naam, nawapenda. Wawajua? Kwa nini wapende watu na huwajui? Wewe wapenda watu wa mipira? Siwapendi. Huwajui? Na wajua. Yani qiyas mutanaqib, kipimo ambacho kwamba chatanguana, opposite result. Siwapendi na nawajua, wawapenda na huwajui. Sio kama ule kiswa mzazi alimtukua mtoto akampeleka madrasa. Mwalimu, naam, huyu mtoto wangu tena nataka umweke boarding, nataka maana hajui chochote huyu, hata mitume hawajui hao, hata maswahaba, mwambia hata maswahaba hawajui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hajui majina ya maswahaba hata mmoja. Wewe muulize majina wachezaji mipira tu, atakutajia wote. Kwa hiyo nataka mtoto wangu ajue watu wema ni watu gani na atoe watu wabaya. Mwalimu, mtoto akamwambia mwalimu, samahani, sipendi kumpinga babangu, lakini mimi alhamdulillah majina ya mitume yote nimehifadhi. Baba mwambie mrongo hajui chochote. Mwambie nikutajia. Akamwambia naam. Akamwambia namjua Firauni. Baba akaruka sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwalimu amwambia we baba ndo atakaosome bodi, wewe umleta mwanao asomeshe maina masahaba, we mitume pia huwajui Firauni sallallahu alayhi wasallam. Hali hii iko kwa wengi katika sisi. Twadai tuwapenda watu wema, lakini hatuna tarehe ya mtu mwema hata mmoja. Lau ukafanya kipindi kile ambacho kwamba chaitwa Nabdhatu Shari, kutaka kujua njia yazungumzia nini kuhusu hamu ya Waislamu na Uislamu, na hakika lau ukamsimamisha Muislamu, bwana samahani, na kamera na suala, hawa wanawake wanne, Amina, Asia, Maryam na Khadija, mamake mtume ni upi? Mtihani tayari. Kuna watu mpaka ikune kitwa afikirie katika hawa wanne ni upi, au pengine uje uwatajie wake za mtume tisia hawa waliokufa na yeye, huwa umtajie hawa wake za mtume swalla sallam, umuulize ni upi katika hawa mamake mtume, atakutajia mmoja. Hawezi kuambia hawa ni wake zake. Ndio hali. Hata nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi au min jihati ummi hatuijui. Zaidi amwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, uhibbu alkhaira wa ahla, mimi napenda kheri, si tu kuipenda kheri, napenda na watu wanaofanya kheri. Na kumpenda mtu lazima ujue tarehe yake, lazima ujue CV yake. Kwa nini mpaka akawa mwenye kheri huyu? Ndio alama ya kuwa wewe wampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yatuambia, minal jafa, yahesabiwa wewe, au minal jafwa, wahesabiwa wewe Muislamu una tabia ngumu, tabia kavu. An yaltaqiya almuslima akhahu, Muislamu akutane na Muislamu mwenzake, fayusallima alayhi, amsalimie, wala yasal an ismi, asimuulize jina lake. Yani muonane, salamu alaykum, salam, vipi, alhamdulillah, asante. Mtume hesabu hii ni tabia ambayo kwamba wewe wahesabiwa ni mtu mgumu sana, mtu ambaye kwamba tabia yako kavu, huwezi kueleweka. Yataka salamu alaykum, mimi bwana naitwa Izudin, ndugu yangu bwana, umetumwa tena wewe? Maana mtu kamuuliza jina, mtumwa nini tuulize? Ndio Uislamu ulivyotaka. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yasala an ismi wasmi abihi, asimuulize jina lake na jina la babake. Izudin nani? Izudin Alwy. Ngia wengine itakuwa tabu, pengine ataje mbona kuna kichwa wewe ulizwa babako tu aje kuna kichwa. Lakini ndio Uislamu. Leo Uislamu tu ukimsalimia mtu mara mbili tatu, yule jamaa ashaanza kumtia wasiwasi, kila kinione anisalimia sijui ana nini, mtumwa au sijui nini. Kwa hiyo lazima wewe ikiwa wapenda kheri, mwanzo mwanzo penda ile kheri, alafu itafutie wenye kheri ni wapi. Na wenyewe watuambia i'rif alhaqa ta'rif ahla, wewe jue haki ni ipi, utawajua wenyewe. Usitake kujua mwenye haki ni upi, wewe jue ile haki. Ukisha kuijua ile haki, utajua wenye haki kina nani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoielezea haki alisema waqulil haqu min rabbikum, haki yatokamana na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukishakujua haki, wewe ukishakujua kheri, utawajua ahlul khairi ni wapi. Lakini wewe mwenyewe huijui kheri ni ipi, kweli utawajua wenye kheri? Leo hamu, kuna watu hapa ukiwaulizia wanasiasa wa Kenya atakuelezea in details, alizaliwa mwaka fulani, alianza siasa mwaka fulani, watakunufaisha nini? Wallahi hakuna atakayekunufaisha hata mmoja. Shikamana na watu wa kheri, penda kheri na uwashike watu wenye kheri.
Ikiwa hawatakupa chochote, lakini kama alivyosema Mtume swalla sallam, mathalul jalisi salih kamathali bai'i miski, kukaa na mtu ambaye kwamba ni mtu mwema ni kama kwenda duka la kuuza mafuta mazuri. Ikiwa hutaweza kununua, angalau utatoka ya salam, si mafuta yalivyokuwa mazuri. Unaona, hukununua, lakini ingawa umetoka na pua yako imeona raha. Wa mathalul jalisi su, na kukaa na mtu ambaye kwamba hana kheri, hana muamala wa kheri, kamathali nafikhi kir, ni kama mfua zuma. Kazi kuelezea mfua zuma. Mfua zuma yani wale wenye kutengeza vyuma kwa moto. Sema Mtume swalla sallam, ukenda kwake ikiwa hatakuchoma na zile sharara zile tete, basi utasikia harufu mbaya. Ikiwa hatakuchoma na zile tete zake za moto, manake yeye saa zote yuwapuliza kile kiriba, yuwapuliza moto. Sasa ikiwa zile tete hazitokurukia, shukuru basi, lakini utatoka kuna harufu mbaya. Nini? Jalisi su. Ajabu, mtu ukamwona yeye hamu yake ni wachezaji mpira, ukimwambia inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ufufuliwe na Manchester, kwambia kwa nini uipende? Na sikusema timu hiyo kwamba natokea timu zote, taua wewe utakayo. Timu ni ya Muhammad, timu ni ya Muhammad. Angalia Bilali, Bilali yuwafa asema mke wake amwambia wa karaba, masikitiko, mateso, dhiki tena zanishukia. Amwambia la karabi baada al-yawm, hakuna tena dhiki baada ya leo. Kwa nini? Ghadan alqa al-ahibba, mimi nikifa nitakutana na kipenzi. Nani kipenzi chako? Asema Muhammadan wa hizba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nenda kutana na Muhammad, na riwaya nyingine Muhammadan wa sahba, Muhammad na masahaba zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Angalia wewe kwenye nafsi yako, wawapenda watu gani? Usidanganyike. Wewe sema wapenda masahaba na huwapendi. Imam Shafi alisema kitambo, uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhum ma'asi walau kunna sawiyan fil badaa. Na wapenda watu wema hata kama mimi si katika wao, lakini mimi napenda wema, mimi si mwema. Huyo ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Wa akrahu man tijaratuhum maasi, na tukie yule ambaye kwamba biashara yake, mwendo wake, mambo yake ni maasia. Walau kunna sawiyan fil badaa, hata kama tuko sawa sawa katika biashara, na hana biashara ya maasia, hana matendo ya maasia, lakini yojiogopea, asema ingawa mimi si mwema, lakini angalau mimi nawapenda wema. Imam Ahmad bin Hanbal akamjibu akamwambia, tuhibbu salihina wa anta minhum hamaka Allahu min tilka albadaa. Tuhibbu salihina wa anta minhum muhibbu alqaum yalhaq biljamaa wa takrahu man tijaratuhum maasi hamaka Allahu min tilka albadaa. Wawapenda watu wema na wewe katika wema. Muhibbu alqaum yalhaq biljamaa, anayependa watu hukutamanishwa na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ghazwat Tabuk au moja katika ghazawat, aliwaambia masahaba, inna aqwaman bil Madina, kuna watu sisi tumewaacha Madina. Sikiza sana, kuna watu tumewaacha wapi? Madina. Ma sirna ma qata'na wadiyan, hatukati nyangwa yoyote, wala sirna, wala hatuendi katika pango yoyote, illa wahum ma'ana, illa wahum ma'ana. Wao wako Madina, lakini hali yao wako pamoja na sisi. Habasahumul udhar, sababu wao watupenda, wao watupenda. Na ndio hadithi muhimu wa masahaba. Anas siku zote yasema hakuna hadithi iliyotufurahisha kama hadithi moja. Katika hadithi zote hadithi hii moja ndio ilitufurahisha sana. Hadithi gani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa na ule ampendaye siku ya Kiyama. Angalia wewe wampenda nani? Angalia wewe wampenda nani? Angalia mtoto wako wampenda nani? Angalia mke wako wampenda nani? Angalia rafiki yako wampenda nani? Kupenda ni moyo, si kusema.
Huwezi kumpenda mtu wewe ila utapenda kukurubia na yeye, ila utapenda kujifananisha na yeye, ila utapenda kutenda matendo yake yeye. Leo tuangalie watoto, kwa kuwapenda waimbaji wamekuwa vaa nguo kama waimbaji, wamekuwa huweka manyele kama waimbaji. Nasallallahu salamata wal afia. Na wewe udaiwa wapenda wema, nenda mwendo wa wema, tenda matendo ya wema. Kwa hiyo Zaidul Khair amwambia Mtume swalla sallam, asbahtu uhibbul khaira wa ahlahu wa man ya'malu bihi, na kila anayefanya khairi. Insha Allahu taala, wiki ijayo, hichi ni kipande cha kwanza cha kupenda. Tutaangalia masala yalikuwa ni mawili. Suala la kwanza lilikuwa ni hili. Lipi suala la pili? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa safari Mwenyezi Mungu awarejeze salama, walioazimia kwenda hija Mwenyezi Mungu awatimizie. Na napenda kuwatanabahisha, mwaka hunu, mwisho wa mwezi hunu hakupokewi tena visa. Sababu ya uchaguzi wameweka kwamba, sababu ya uchaguzi wasema kwamba mwisho wa mwezi hunu khalas, yule alioazimia kwenda safari afanye bidii pale atakapokwenda, ende apeleke pasipoti yake na gharama zake. Mwisho wa mwezi hunu wanafunga safara ya Saudia, hakuna tena kwa sababu ya uchaguzi. Kila mmoja ufunga zirago atakwenda zake. Na unu uchaguzi Mwenyezi Mungu aupitishe salama salimini. Wenye kheri Mwenyezi Mungu atuetee, wapendao kheri Mwenyezi Mungu awakurubishie, na wale ambao kwamba wamekusudia maovu Mwenyezi Mungu atuondoshee insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salam.